BK TV.
Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu.
Ye, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BIN K TV, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. E bana, tunapiga story hapa na dogo fulani bana. Siku zote mlikuwa mnaniuliza ile ni sauti yake au sio sauti yake. Leo nakwenda kuifahamu kama ni sauti yake au ni sauti ya mtu mwingine. Watu wengi walisema kwamba labda aliambiwa akatungiwa maneno akaambiwa bana imba hivi. Lakini leo tunakutana naye live, tunakwenda kumuona nini ambacho anakwenda kuongea sasa hivi. E bana, mdogo wetu huyu hapa sasa hivi anapiga mambo, injili inasonga mbele mwanangu. Haturudi nyuma. Mambo uko poa?
Poa, poa, fresh kabisa.
Mbona unasali au usali?
Nasali
Unasali dini gani?
Methodist Eni.
Methodiste Ini. Methodiste Ini inapatikana wapi?
Jean 1 KD
Wewe una miaka mingapi?
14.
Okay, jina lako unaitwa nani?
Justin Kyanga.
Justin Kyanga. Justin, naomba utuambie kweli, ile sauti ni ya kwako?
Ndio.
Kuna sauti fulani viliimba maeneo fulani, ni ya kwako au sio ya kwako?
Ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Ndio.
Unaweza ukarudia ulivyoimba?
Ndio.
Eh bana, naomba uimbe kwanza kabla tujaendelea kuuliza mambo mengine. Imba kwanza, tuamini kama ni wewe au sio wewe, kwa sababu watazamaji wanataka kujua kama ni kweli, kama ni wewe au sio wewe. Imba kwanza kidogo.
Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu. Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu.
Ah. Sasa naomba uniambie, aliyekutungia hiyo vesi ni nani? Ni Israeli au ni mwenyewe ulitunga?
Ni Israeli.
Israeli.
Ndio.
Ya, alikwambia kwa nini uimbe hivyo?
Aliniambia niimbe.
Ah, ukawa umeimba, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa ni kitu gani labda alikwambia sisi tuko kwenye viwango gani au kuna watu wako na viwango gani mpaka labda uimbe kwamba Yesu atatupandisha viwango?
Ulikuwa na viwango vya chini, utapandishwa viwango vya juu.
Mfano, yani mfano kama kitu gani mfano?
Ulikuwa umeteseka, ulikuwa unateseka, lakini hauteseki tena.
Okay.
Umetajirika.
Ina maana labda unaweza ukawa upo kwenye ziki, upo kwenye shida, magonjwa nini. Siku moja ukaona kwamba unapata matumaini, ukaona mwanga, si ndio hivyo?
Ndio.
Una uhakika lakini?
Ndio.
Ye, baba na mama wanasali kanisa gani?
Methodist ini hiyo moja.
Wanasupport wewe kuimba kwaya?
Ndio.
Okay. Labda inakuwaje kipindi cha shule, unataka kuanza shule, utajigawaje labda kwenda shule na kuweza kuimba kwaya?
Hivyo ndio nimepanda darasa la 6.
Okay.
Naenda shule saa 9 kenyewe naenda zoezi.
Ya, unakwenda shule saa 6 unaenda kwa zoezi, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, nataka utuambie kitu kimoja. Wimbo ule ulifanya vizuri sana na watu walitaka kujua, je, ni wewe au sio wewe? Kwa sababu watu kwa tunafikiria labda sauti ile pale ni ya mtu mwingine, wewe ukaonekana kwenye video uweze kucheza. Studio ulienda?
Ndio.
Uliimba kabisa studio?
Ndio nimeimba.
Bana, naomba urudie tena ulivyoimba.
Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu. Hivi nilivyo leo sitobaki kuwa wa chini, Baba atanipandisha viwango vya juu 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 juu.
Ya, ni kitu gani unaweza kuambia mashabiki wanaokutazama Marekani, Kanada, Australia, unaweza kuambia kitu gani?
Wazidi kusubscribe na comment.
Na kukomenti. Watoe hesabu na waweze kucomment, sawa?
Ndio.
Ya, hakuna kitu chochote unaweza kuwaomba labda wakusapoti labda nini kitu chochote kwa upande wako.
Kusupport.
Support, wakusapoti kama nini?
Mambo mbalimbali.
Mambo mbalimbali. Lakini unataka kufungua shule, hata daftari wakikupea daftari si fresh, lakini fresh daftari, uniform nini kama hivyo.
Fresh.
Maana umeokoa watu wengi sana. Kuna watu wakisikia sauti yako na vesi yako waliokutungia, aisee, nakwambia ndugu yangu, wengine wanaokoka. Wengine wanafanya nini? Wanaokoka. Eh? Siku ile ulionaje ulivyokuwa studio ulivyoimba hiyo verse, labda ulionaje kwa upande wako?
Nilisikia nguvu, yani kama nguvu fulani imeshuka.
Sikia kama nguvu imeshuka hivi.
Ndio.
Ilikuwa ni nguvu ya aina gani? Roho Mtakatifu au nguvu ya aina gani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu alishuka.
Ndio.
Ukiwa studio, Roho Mtakatifu akashuka. Baadaye ukafanyeje?
Nikaona nguvu zimeshuka. Yaani ngumu kuhadisia.
Ni ngumu kuhadisia.
Ndio.
Maana ilikuwa ni tukio hatari sana katika maisha yako.
Ndio.
Bwana. Kwa siku hiyo Israeli alipata tabu baada ya wewe kuona kwamba kuna kitu fulani kimeshuka hivi kama roho. Uliona mwanga, uliona mtu au uliona nini?
Mwanga.
Uliona mwanga.
Ndio.
Baada ya kuona mwanga ikaweje?
Mwalimu akanitungia voko na mimi nimeipenda, nikaipenda.
Ukapenda vocal.
Ndio.
Yeah. Hivi leo ulikuwa kanisani?
Ndio.
Okay. Waimbaji wote ambao mko nao serious wanakwenda kusali au waendai kanisani?
Wanakwenda kusali.
Waenda kanisani.
Ndio.
Okay. Kuna wimbo mwingine umeshaandaa labda uliimba sehemu?
Ndio.
Okay, unaweza kutuimbia kidogo ulivyoimba sehemu nyingine kwenye wimbo mwingine?
Ndio.
Okay. Hebu imba kwanza kidogo.
Baba unajua kunifurahisha wewe, bodo langu umelijaza mishale zambe, ilikuwa chapa wale wasiotaka mafanikio yangu, zambe wanga oza wanga wa motema.
Ah, bwana. Ndio serious. Ulivyokuja serious ulikuwa ushaanza kuimba kwaya au alikutengeneza serious?
Hamna. Sikuwa sijaanza kuimba kwaya.
Ulikuwa hujaanza kuimba kwaya?
Ndio.
Da, kazi ya Israeli.
Ndio.
Ah, ise. Da, ase nitamleta Pacho kwa Israeli. Si unajua Pacho ana sauti fulani hivi. Nitamleta kwa Israeli kwanza. Kwa hiyo akija mtu pale ambaye ana sauti hata kama ya kwangu hii inanyoka au vipi?
Sawa. Ndio, nanyooka fresh.
Inanyoka.
BK TV.